Hati hii imesainiwa jijini Dar es Salaam na Naibu Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Dr. Yamungu Kayandabila na Afisa Mtendaji Mkuu wa Frontclear Philip Baskis na kushuhudiwa na wawakilishi wa taasisi za kifedha. Akizungumza mara baada ya kusainiwa kwa hati hiyo, Naibu Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Dr. Kamungu Kayandabila amesema makubaliano haya yanatoa dhamana kwa taasisi za fedha pamoja na kutoa mafunzo kwa wadau masoko ya fedha nchini.
Sasa hawa watu, hii taasisi inakuja kuwa katikati, kama mlivyosikia, itatoa garantii. Maana yake naweza nikasema bila kutaja benki fulani, nitasema kwa mfano benki A inataka mkopo kutoka benki C, basi wenyewe wataingia katikati, watatoa hiyo dhamana.
Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa Frontclear Philip Baskis amesema watahakikisha wanasimama katika nafasi yao ili kuhakikisha masoko ya fedha nchini yanakuwa imara.
Foreigners to finance our projects, and we're going to insist that they finance us in T shillings. We need to give them the tools that they can manage their risk with. And that is why it is imperative that we develop repo markets, that we get swap markets to be liquid.
Together with Frontclear, we are pleased to support the Bank of Tanzania in its effort to further deepen the money and interbank markets. We will be particularly involved in two activities.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa Umoja wa Mabenki walikuwa na haya kusema.
Huu mkataba sasa umekuja kwa ajili ya kwanza kuweza kuongeza ufahamu katika soko zima la fedha ikiwepo kwenye upande wa Benki Kuu ambayo ndio regulator wetu sisi, lakini pia sisi upande wa mabenki, na vile vile umuhimu wake wa pili ni kwamba linakuja sasa kuyaleta mabenki haya yote ya aina tatu.
Mkataba huu unatajwa kuwa ni mkataba wa kihistoria ambapo taasisi hii ya kimataifa inakwenda kuwezesha udhamini wa benki na taasisi mbalimbali za fedha nchini katika kukuza mitaji yao. Bernard Mbonda, ZBC, Dar es Salaam.